Mje pole pole. Taifa ni la sisi sote. Mambo ya kuwanyamazisha watu, kunyamaza kimya, hamtafanikiwa. Sisi tukinyamaza mawe itapiga kelele, lakini tukiwa hai tutasema kilichowezekana. Kwa mengine haya ya magerezani ya kupiga chenga mara miaka 3, mimi nilisema wazi, why hiyo alternative ya hela na kifungo? Kwa nini kutoka mwanzoni mapema? Ingetokea mwanzo mapema labda tungechanga, hata uwezo tungechanga. Lakini why ilikuwa miaka 3 moja kwa moja? Why leo imekuwa alternative ya miaka 7 au milioni 10 kwa kosa lile lile ambalo lingeweza kufanyika mwanzoni? Yaani mahakama ya juu imeona hela inaruhusiwa na vifungo inaruhusiwa, ya chini haikuona. Lakini cha pili, angalia, mahakama ya chini inasema miaka 3, mahakama ya juu inasema miaka 7. Ungekosa milioni 10, maana yake ungejuta kukata rufaa, ungejuta. Yaani ungejuta kukata nini? Rufaa. Yaani baada ya kusaidia utoke, angalia haki zako. Wanaongeza miaka 7 mingine tena hapo. Wangesema miaka 7 na milioni 700 ingekuwaje hapo? So kifupi tu ni kwamba wanajaribu kujivua nguo na kuonyesha umma kwamba haya mambo ni ya kutunga. Kwa staili hiyo hawezi kuaminika tena. Hawezi kuaminika tena. Sawa, wamkuachia huko huru, lakini kwa njia gani? Kitu ambacho hicho nadhani mimi niwaonye tena, niwaambie wazi kwamba ukijaribu kugusa watumishi wa Mungu, Mungu atakutumia roho ya makosa na kuaibisha. Mimi niko pamoja na mtumishi wa Mungu, tuendelee kupambana mpaka mwisho. Taifa letu ni taifa ambalo Mungu ametupa sisi sote. Tumepewa vinywa vya kuongea, tuongee, tunyamaze. Hatuna hila na watawala yeyote anayefanya haki. Tuko safi, tuko sawa. Ila kama unataka kuonea watu, kunyamaza hairuhusiwi, hautanyamaza kimya. Na mimi nakuombea upate afya njema, rudi kazini, usinyamaze kwa sababu ya kifungo cha gereza. Moto uendelee pale pale ulipoishia, endeleza hapo hapo na Mungu atakuwa na wewe. Amen.